Mtoto hana adabu. Adabu hukufunza.
Mbona nikuwe na adabu kwako?
Nilikwambia mimi ni kama mama yako.
Oh, excuse me.
Nilikwambia kidogo kidogo hivi utapata laana wewe.
Hey, please. Sister.
Relationship yangu na baba yako wachana nayo.
Eh, watoto wa siku hizi.
Sawa? Hauna ruhusa ya kukuja kuniingililia mimi. Wachana nayo kabisa.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Alright, we are back. Okay? So, ladies and gentlemen, nimeamua kwamba ni vizuri nimlete Linda. Okay? Nilete Linda. Mbona nanyongwa jamani? Direct kuna maji. Nimlete Linda na Liz. Kisha baadaye tujue mambo yanakuwaje. Wapatane pale ni sister na sister. Tusikie mambo yanakuwaje. Tofauti ni damu peke yake. Hello.
Hi.
Uko aje?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko poa.
Nilikuwa nataka mpatane na dada yako pale.
Huyo ni dada kweli. Huyo ni dada kweli.
Unajua naweza pata amerogwa. Mambo yamempotelea kidogo.
Hey.
Eh? Tumekuwa hapa tumejadiliana kidogo. Sijui itakuwaje. Liz. Lee. Meet Lee.
Hi dear sis.
Hi.
Leo umekubali salamu yangu as a sister.
Not as a sister. Salamu ni ya bure.
But why? Why, Liz?
Nini unaanza kuniuliza?
So umekuwa aje basi na babangu, baba yetu?
Mtoto hana adabu. Adabu hukufunza.
Mbona nikuwe na adabu kwako?
Nilikwambia mimi ni kama mama yako.
Oh, excuse me. Please.
Nilikwambia kidogo kidogo hivi utapata laana wewe.
Hey, please. You can never be my mother. Excuse me.
Hebu nipe heshima yako.
Oh.
Si umekuja hapa unafaa kuniongelesha na heshima.
Hmm.
Kitu umesahau ni hiyo.
Hmm. I thought so too.
Aya.
But why will you do that to mom?
Kwani uko na ruhusa ya kuja kuniuliza maswali hapa?
Uh-uh. Like, okay. Sahi, Liz, nimekukalisha hapa tuongee like kama mtu na sister yake. Achana na hizo drama zote za kina mom na daddy. Tuongee kama sis, mtu na sister yake.
Sasa nikuulize kusema ukweli. Wewe ulinichukuanga hizo siku zingine kama sister yake. Sasa hii ndio unajua kusema mtu na sister yake, si ndio?
But Liz, you know very well, mama hata alikupenda zaidi yangu. 'Cause you were doing well in school.
Hiyo najua I was clever.
No, me.
Hiyo no, najua vizuri sana. Unaona? I was, but the way nyinyi watu mlini treat, ndo maana nilienda hapo na mnajua the way you treated me.
Mm. How did we treat you?
Hamkuwahi nionyesha ile love kama ya sister yenu.
Okay. So like you wanted to be loved like, I don't know. You already loved more than me.
No. Hamkuwahi nionyesha ile unaona, like hamkuwahi ni accept kama familia yenu. Kila time mlikuwa mnanitenga.
Why are you not grateful? Mbona uko grateful, Liz?
Kumbuka na yani mind your tongue, sawa? Venye unaongea jisikize vizuri sana. Na before utoe hiyo maneno yako, jua unaniongelesha mimi kama mama yako, sawa?
Mm.
Unafaa kunipea heshima.
Unajua hata sikuwa nimeona vile leo umeng'ara. Unajua yote ni pesa ya mamangu.
Pesa ya mama yako. Si at least mimi nilitreatiwa vizuri, lazima ning'are.
Aya, let's do this.
Pesa ya mamako
Let's do this to stop your drama yote. Niko hapa kukuuliza some few questions too. Please. I want you to answer me like if one day, if hata kama kuna siku moja yenye uliamka ukaniona mi kaa dadako, I want you to answer me as your sister, not as my mother. 'Cause obviously, clearly, siwezi kukubali tu ukwe mamangu. Hakuna siku nitai kuita mom.
itabidi tu umekubali.
No, it will never happen. So, I'm asking you, like, mama alikupenda sana. Ni nini tu ili come over you? Then you started what you have started with my dad.
Nishakujibu ama unataka nikujibu aje?
No, why? Okay, why? Why? No, why would you do that to mom?
Nishakujibu. 'Cause nilionyeshwa love yenye nyinyi hamjai nionyesha. At least, yeah, at least alicare, at least alinisikiza.
Love na daddy. Bwana ya mtu.
You see?
Bwana ya mtu Liz.
Alinipea everything nilikuwa nataka.
Okay, what did he give you? Did he give you the house?
Yeah, I have everything. I have the document.
You have everything.
Yeah. Ni mimi ndo niko na. That's why niliwaambia mnaweza either mkubali ama mtoke. 'Cause mimi ndo na own. I have everything, every document.
You see all this? This, all this.
What?
Pesa za mama yangu tu.
Pesa za mama yako. Wewe mtoto umekuja hapa kuniongelesha vibaya, si ndio?
Mi sijakuja na ubaya. Ni juu wewe like unanijibu.
Juu unaniongelesha je na madharau?
No.
Kumbuka, wewe kumbuka mimi ni mama yako.
Unanijibu kama mom. Ah, please.
Kumbuka hivyo.
No, you
So ukiniongelesha, I don't know utanichukua, si mlikuwa mnanichukua as your step sister, so mtanichukua as your step mother. Umesikia? Umesikia? Na unisikize vizuri. Ukikuja kuniongelesha, tafadhali niongeleshe na adabu. Na kama unajua huwezi niongelesha mimi na adabu, achana na mimi na uachane na mama yangu.
But why would I respect you? Why would I respect you?
See, because I'm now your mother.
But you can never be my mother. Mamangu hawezi kuwa na tabia za kusnatch mabwana za wenyewe.
Aya, siku snatch.
Ah.
Unaona? At least mimi nilipendwa, eh?
Sasa hebu nikuulize, like what did you miss from my mother exactly? Like which kind of love were you looking for? Yenye babangu alikupea.
Yeah.
Hizo vituko zenye mlikuwa mnafanya kwa nyumba ndio unaita love?
Yeah, before hata tufike hapo, hata nikuulize before watu wafike hapo, ni nini ingine unataka kujua?
Yeah, so
Ni nini unaingililia mambo ya watu wakubwa?
Liz.
Ni nini unaingililia mambo ya watu wakubwa?
So sasa wewe ni mtu mkubwa.
Yeah. Mimi nimekwambia nini? Hebu acha kuingililia relationship yangu na baba yako, wachana nayo.
Remember, I am your elder sister. Eh, watoto wa siku hizi.
Sawa? Hauna ruhusa ya kukuja kuniingililia mimi. Wachana nayo kabisa. Kama uko na kitu kingine ya kuongea nitakusikiza. But kama unaenda hapo, wachana na hiyo mambo kabisa.
No. I am still not convinced like mamangu alikuchukua since ukue 6 years.
Hiyo inakuhusu nini?
6 years, Liz.
Alinichukua na alinilea aje?
No, I want you to consider that, please.
Yes, I appreciate. Bado hata kama mtu alikutendea ubaya sawa, kuna uzuri wake unaona, but kuna ile kitu inaitwa care, love.
But no, you don't appreciate.
Alinionyesha attention kama ya mama, alinionyesha. Or wewe uliwahi nionyesha hizo vitu kama mimi dadako?
Okay. Of course, I was jealous of you because you are getting all my mother's love, all my father's.
He.
Gosh, Liz, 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 unajua nimepitia vitu mingi because of you na like, I had to vumilia because of you.
Unajua tu kuongea. Unajua tu kuongea. Ulikuwa unavumilia nini? Sasa ndio hiyo ishakuwa. Utafanyaje?
Achana tu na dad.
Ishakuwa.
Achana tu na dad. For real.
Sasa wewe huna ruhusa ya kukuja hapa kututenganisha, sawa?
Anakupeanga nini hiyo like?
Na nimekuambia either unyamaze ama uachane na mimi. 'Cause kama unaingililia maneno ya familia, uachana nayo kabisa. Uachana nayo kabisa.
So excuse me, Liz.
Liz, unajua unaharibu.
Huyu ni nani kwako?
Mimi nitamwita tu mtoto wangu, acha niseme hivyo. Siwezi muita dadangu sasa.
Liz, how old are you? How old are you, see, Liz?
Uko na ruhusa ya kuniuliza maswali?
Goodness. Brighton, unajua huyu ni mtoto kwangu. Mtoto mdogo sana. Ati sasa ananiita, ananiambia mimi ni eti please.
Mtoto mdogo. Age is just a number. Yeah.
Na mbona unajiconsider kuwa wewe ni mtu mkubwa sasa hivi, labda utuelezee
Sasa anafaa kuniita mamake.
kwa nini?
Anafaa kuniita mom. 'Cause I'm the owner now. Unaona?
Owner of what?
Hey.
From calling my father dad to my love.
Yeah.
How do you feel? Homewrecker. How do you feel? What do you even think?
Najua
Ukiwa peke yako tu hivi, like ushaienda tu kuketi ujisearch yourself. Are you doing the right thing?
umetumwa.
Are you doing the right thing?
Umetumwa.
I'm talking to you as your friend, as your sister, as your elder sister.
Hapa hakuna kitu naanza. Sawa, kama umekuja hivyo ongelea mambo mengine, lakini hii ya relationship yangu wachana nayo.
Mahusiano yako yepi hayo mwanzo?
Mimi mahusiano yangu na huyo babake, juu ni babake, sasa mimi nitakuwa mamake.
What?
Sasa wachana nayo.
Liz, nakuhurumia tu.
Haikuhusu. Unaona? Haikuhusu.
Why would you want to break two people? Watu wenye wameishi kupendana hiyo miaka yote.
Ask your father.
Alafu wewe unakuja una break.
Unaona hizo maswali zote mimi unaniuliza, nenda ukamuulize babako.
Si umwache tu basi.
Nenda ukamuulize babako.
Si umwache.
Do me that favor. Just leave him.
Hakuna favor unafanyiwa hapa. Kitu nimekuambia, wewe enda kaa na baba yako, jua huna heshima. Adabu ndo mlikosa.
Juu wewe ndio uko na adabu, unaiba mabwana za wenyewe, wewe ndio uko na adabu.
Unajua, nimekuambia uangalie venye unaongea.
Me, I don't care how I talk to you.
Angalia venye unaongea.
Liz, you know one thing, mi sikukuja huku na makasiriko, but wewe ndio unafanya tukue.
Utafanya lakini venye unaniongelesha, je, niongeleshe na heshima, niongeleshe na adabu.
Heshima gani? Like, am I supposed to bow to you like this? Nikuulize, Liz.
No, sio lazima, lakini angalia maongeo yako, unaongea aje?
But I'll never respect you as my mom. Never.
Haya, jipe shughuli basi.
Why? Okay. Okay. So you're proud of who you're becoming now.
I'm proud because I'm happy.
Happy, happy.
Umesahau?
Na pesa za bibia mwingine na bwana ya mtu. You will never find happiness, my dear. Believe me. Achana tu na huyo mzee, like, endelea na maisha yako. Mom loved you so much and you might convince mom again.
Sasa wewe ndio unaona umekuja kuniadvise. Wewe ndio unaona umekuja kuniadvise. Wewe unaniambia nini? Wewe maisha yako mwenyewe imekushinda, mimi unaniambia nini?
Okay, so yako ndo haijakushinda, like,
Wewe mwenyewe ushafunzwa na ulimwengu. Ni nini unaniambia?
ah, nice. Okay, between me and you, nani amefunzwa na ulimwengu?
Ah, mimi niko sawa.
'Cause clearly.
Niko sawa. I'm good. Unaona, I'm happy and very satisfied.
Ah, wow. Wow.
Yeah.
I'm so happy for you, sister.
Thank you.
You will burn in hell. Nikwambie tu. Unaenda hell, msichana. Unaenda hell, msichana. Sikuwa nimekuja hapa na vita, but clearly kuna salama unataka.
Kwani wewe nikuulize, wewe ndio unajua mtu anafaa kuenda heaven ama hell?
Ah, Liz, unajua nilikuwa nimekuitia dadako hapa uzungumze kama wadada ama wanadada wapendwa. Najua nyinyi mmekuwa kwa nyumba moja kwa muda mrefu, sio?
Lakini Brighton, sikiza. Ananiongelesha vibaya.
Anakuongelesha vibaya mami. Unajua unamtia hasira wakati unasema wewe ni kama mamake.
I wonder.
Mwanzo yeye ni mkubwa wako. Mbona usijiheshimu pia wewe jamani? Kama kuna hela ambayo unaangalia kwa yule mzee.
Anapendea tu babangu tu pesa, na pesa ni za mamangu. Pesa this za babangu. Like, you're just wasting your life. Why are you doing that? Stop wasting your life. You're a strong, beautiful woman. Sio ufanye kitu ina make sense kwa maisha yako.
Kwani jisifanye kitu na make sense?
Wah, majibu uko nazo.
Umesahau. Umesahau. Umesahau kitu cha kwanza, nyumba ishakuwa yangu. Wewe ni nini ingine unangoja?
And you're certain those documents are real.
Yes. Kwani tukinunua, wakanunua shamba, mamako alikuwa mjinga. Si kila kitu ilikuwa inanunuliwa tukiwa.
You can call your own mama fool.
Ai.
Because she's not only my mother, she's your mom. Unaita mom fool. Unajua kwenye unaelekea, Achilles.
Sasa wewe ndio umeona umekuja kuni advice.
Wewe ukae ukijua, sawa, endelea na vitu zako, but ukae kujua I will never, siwezi kukuita mamangu. Hakuna siku na hakuna vile naweza nikakuheshimu.
Ni sawa bado. Kama hutaniheshimu basi ni sawa.
And na kama umeamua,
Mimi ujue mimi penye uko na kwenye niko. Ukiniona piga kona. Sawa. Yeah, that's it.
I wish I had that confidence of telling your older sister, you know, you should be calling me mother. You should be respecting me.
Acha nikwambie, wewe ni mwanamke, sawa? You are a lady. Nakwambia if kama ungekuwa kwa situation yangu ungefanya kenye mimi nimefanya.
Liz, singefanya hivyo, singefanya hivyo.
Sawa? No, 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 no.
Kwani wanaume walisha, Liz?
No, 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 no.
Why will you go for that?
Kama acha kujifanya. Kama ungekuwa kwa situation yangu ungefanya kenye mimi nimefanya, sawa? So wacha kuniadvise hapa, kwa hata wewe maisha yako wewe mwenyewe hujui.
Okay.
Yeah. So ungefanya kenye mimi nimefanya.
Like, sisi basi tulikusukuma sana mpaka ukaamua tu kwenye unaweza ingilia, wacha tu niingilie dad, niingilie dad.
Cause mimi hapo ndo niliona love, hapo ndo nilitakiwa care, nilipendwa, nilidekezwa, nilipewa everything, whatever I wanted nilipewa.
You took my mother's care for granted. You're never grateful, because why would you tell my mom wewe ni co-wife wake? Do you even have respect for that woman?
Yeah, mimi namrespect.
Do you even know that what that woman went through for you?
But venye mlikuwa unaona?
Do you know?
Ni nini hizo? Ni nini hizo unaanza kuniambia? Wewe una right ya kuniambia anything.
Okay.
Yeah, hauna right ya kuniambia anything.
I thought so too. I don't have the right.
So achana na mimi. Mambo yangu na relationship yangu wachana nayo. Kama hutaki mimi kuniita mama yako, wachana na mimi.
You just have to leave my father alone.
So nimekwambia aende ukamwambie. Mtafute, mtafute, mtafute kama una hiyo nguvu, separate.
No, I will make sure I'll separate you.
Ha! He gets everything.
Ah.
Yeah. The time, the attention.
That old man. That old man. Are you happy with him?
I'm just happy. Lakini akili mtu wangu.
Akili, wasichana wa siku hizi akili.
Yeah.
Ni akili ama ni pesa za babangu unatafuta? Ah, umeona nyumba kimansionette, eh? Umeona ako na gari, eh?
Yeah, juu already na on. Already.
Gari ni ya mamangu, nyumba ni ya mamangu, pesa ni za mamangu. You don't own everything, anything there.
Nakwambia akili. Mwanamke ni kuwa na akili. So, kama wewe hutaki mambo yangu,
Okay, put yourself in my shoes, eh? How about mimi ningekuwa niko adopted kwenyu, eh? Na ningetoka na babako.
maybe ungejipata kwa situation kama hii. 'Cause haujuangi, nani haujua? Hakuna mtu anajua.
But okay, nikuulize, ungefurahia mimi ningeiba bwana ya mama yako?
Mimi niliwaambia mulinisukuma at the end enye niliamua.
At the end, how, Liz?
Yes, mulinisukuma hadi kwa ukuta.
You were never grateful.
Oh, I was never grateful. So unaona? Ndio hizo, you are just talking.
Like
Ndio hizo vitu unaongea, the way you treated me, the way wewe hata kama ni wewe kama msichana kama mimi, si ambapo unapata mapenzi, unapata love, unapata care, si unakaa hapo.
Ungekuwa tu unafaa tu kuwa tu grateful kitu kidogo na heshima tu ya ule mama tu kidogo tu. Imagine ungeconsider hiyo, sahii ungekuwa na dad.
Lakini mbona alikuwa anani, mbona pia yeye alikuwa ananitreat venye alikuwa ananitreat?
So mamangu hakuwa anakupenda.
Mimi sikuwahi pendwa.
Ah.
Yeah, maybe alinipenda time alinichukua, maybe alinipenda time alinichukua, but mi nilikuja nikaona ni kama mlinitenga.
Because my mother never loved me like as much as she loved you.
Mlinitenga na ambapo nilipata kwenye nilipata love, hapo ndo kwenye nilitulia.
Maybe ulikuwa unataka mamangu akunyonyeshange, Liz. You know, I don't understand.
We mtoto, nimekwambia sikiza venye unaongea. Na usikize venye unaongea. Wacha kunipandisha kichaa, sawa?
Okay, my dear. In quotes. But you can never be my mother in your dreams, girl. In your dreams. In your dreams.
Ni sawa, nimekubali, lakini njia zangu na zako tupitane.
Katoto kadogo kama wewe, shameless girl. You know you should be calling me mom.
Ati katoto. Nani alikwambia mtu akishapita over 18 years si mtoto tena? I'm not a child anymore. I'm not a kid.
Hebu nikuulize hivi, wazazi wako maybe wangekuwa kwenye wako, I don't know because where they are, eh?
Usiende hapo, usiende hapo, usiende hapo na usitaje.
Wangekuwa happy for you. Wangekuwa happy for you.
No, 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 no. Usitaje wazazi wangu, usitaje anything to do with me, sawa? Wachana na mimi. Kama hutaki kufuata mambo yangu, leave me alone.
You know very well hawangekuwa proud of you, ndio maana hutaki niwataje.
Live my life alone. Wachana na maisha yangu. Wachana na maisha yangu, sawa?
You're even ashamed of your life.
I'm not ashamed.
You're ashamed.
I'm good. I'm okay, sis.
Okay, wazazi wako wangekuwa wanajua basi.
Nimekuambia hapo kwenye unataja wazazi, nimekuambia unanipandisha kichaa. Sawa?
No, don't point me.
Kama una maneno ya kuongea, ondoka uende.
You know, one day I just...
Mr. Brighton, huyu kama ana maneno ya kuongea, achane na mimi, achane na maisha yangu.
This girl. I just wish I could just drive that car and run over you. I can't believe it's you, Liz. Tumegrow na wewe like sisters. Unakuja unageuka hivyo.
So Liz, niliwaleta muongee pamoja kama as sisters, but naona ni kama mnakasirikiana, mnatusiana, sio? Na si vizuri.
Well.
So, what's your final word kwa huyu ni nani kwako?
Siashakataa, amesema mimi haiwezi niita mama.
Aya, what's your final words for your sister? Ni ujumbe gani labda ungependa kumwachia?
Mimi ujumbe na cheo msichana, awachane na maisha yangu. Maisha yangu na babake asiingililie kwa jui kenye kinaendelea hapo katikati. Wachana na mambo yetu kabisa. Umesikia? Wacha kuingililia yasiyokuhusu. Yasiyokuhusu wachana nayo.
And you think you're so brave, right?
Mimi nakwambia tu, yasiyokuhusu wachana nayo.
Uta regret, Liz.
Wachana na mimi, it's my life. So yasiyokuhusu mimi, hiyo tu ndo kitu ambacho ndakuacha nayo. Umeona? Yasiyokuhusu wachana nayo kabisa. 'Cause hujui the root of everything.
Hai, hata sijui ulitoka wapi. I wish you were never my sister.
Linda, anything for your sister?
I just want you to know I still care about you as my sister, not as my mother.
I can never call you mom, and if possible, just leave that alone. Stop doing that to mom. Stop doing that to our mother. Respect yourself as a girl.
Maybe in your dreams.